Mangekimambi mwenyewe anaitwa Bibi wa Insta. Mangekimambi, kwani Zari the Boss Lady amekufanya nini? Mbona Zari the Boss Lady yuko bize na maisha yake, hajawahi kukuzungumzia, hajawahi kukomba pesa wala ya sabuni, lakini bado unapoteza wakati wako unamzungumzia Zari the Boss Lady. Amekuzidi kila kitu, ana fedha nyingi, lakini bado unapoteza wakati na kumzungumzia Zari the Boss Lady. Ikiwa video yangu ya kwanza hukuiona, basi hii hapo chini nitakuwekea, utaiona. Mangekimambi amemtukana sana Zari the Boss Lady na kumwita bibi kizee wa South Africa, mwanamke mzima ovyo. Sasa huu ni ukurasa mpya ambao Mangekimambi ameuchapisha tena ambao unamuhusu Zari the Boss Lady. Nitakusomea katika ukurasa official wa Mangekimambi. Mangekimambi ameandika, ila Dai ana makusudi, Bitukinao alipika hadi machapati ila hakushikwa hata kidole in public. Hapa anazungumziwa Zari the Boss Lady, kipindi ambacho Zari the Boss Lady alipokuja kutoka South Africa, ni kweli alifikia nyumbani kwa Diamond Platnumz na kupika, lakini Mangekimambi anasema kwamba Zari the Boss Lady alipika hadi chapati lakini hakushikwa hata kidole public. Na nukuu maneno ya Mangekimambi aliyochapisha katika ukurasa wa Instagram. Anaendelea kusema hivi, huyu Mkenya anayejua kutengeneza smooth tu anashikiliwa kisawa sawa. Ndo maana sijawahi kuhangaika kujua kupika. Wanaume hawana formula. Akaeka emoji za kucheka. Alafu Dai ako happy full kuonyesha meno. Alivyokuwa na Bitu kunako alikuwa amenuna muda wote, ila kwa Tanasha kachangamka, utasema katiwa pilipili, yani ako hyper. Huyo Mangekimambi bado anamzungumzia Diamond Platnumz hapo. Anaendelea hivi, ila Dai na Tanasha wanaendana kwa kweli, yani full chemistry. Bitu Kinako atafute tu mzee mwenziwe atulie, aache kuparenti za kujizalilisha vile, aweke utaratibu wa Dai kuwa na watoto bila yeye mama mtu kujiingiza kwa wanaume na familia yake. Mambo ya aibu. Huyo ndiyo Mangekimambi. Maneno mabaya sana ambayo anaendelea kumwambia Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady hakumtaja Mangekimambi hata siku moja, hakuwahi kumwomba pesa Mangekimambi hata siku moja, lakini bado inaonekana Mangekimambi anashusha maneno makali sana kwa Zari the Boss Lady. Kuna mtu amemtagi Mangekimambi hapa na kuandika, si alisema mwenyewe Tanasha kwa interview kuwa moja ya vitu Dai anapenda kwake ni hiyo Smos anamtengenezea. Akaeka emoji za kucheka. Mwingine akamtagi na kuandika, hata mimi mamangu ndo alifanya dingi akaitwa baba, ila baadaye alipigwa chini. Wanaume hawana formula. Hii inamaanisha Diamond Platnumz amempiga na chini Zari the Boss Lady, na sasa hivi yuko na Tanasha Donna, mwanamke mrembo kutokea maeneo ya Kenya. Zari the Boss Lady kuna kipindi ameonekana akijibu baadhi ya maneno ambayo yaliokuwa yakiendelea katika platform ya Instagram. Zari the Boss Lady amesema kwamba bila yeye kutajwa basi watu hawatokula. Yaani tonge ya mtu inategemea kutajwa kwa jina la Zari the Boss Lady. Zari amesema kwamba ikiwa Mangekimambi, Kerry Mastori hawakumtaja basi siku hiyo hawatokula, kwani jina lake kubwa mno ambalo husaidia watu wale. Ameongezea Zari the Boss Lady na kusema kwamba kwani hawawezi wakaishi bila kunitaja mimi? Kwa nini mimi? Yaani mtu anahangaika na kuamka asubuhi na kuandika Zari amefanya kitu fulani, Zari amefanya vile. What's wrong? Kuna siku Zari the Boss Lady alisema kwamba ndio maana wabongo wanapata mabando ya bure. Hii alimaanisha kwamba mtu akipata MB za bure basi atatumia MB zake kwa ajili tu ya kukera watu. Hivi mtu hana habari na wewe, lakini wewe ndio unamzungumzia. Mtu ana hela zake nyingi tu, lakini bado unapoteza na wakati unamzungumzia. Nani mwenye shida? Ni wewe au yeye? Inaonekana kuna watu ambao hawawezi wakaishi bila kumtaja Zari the Boss Lady. Na hii sio tu kumchafulia jina, bali na wao wanatengeneza impact kubwa ya maisha yao. Zari the Boss Lady ana fan base kubwa sana ya mashabiki. Yaani mashabiki wa Zari ni wengi sana ambao wako tayari kumtetea Zari the Boss Lady wakati wote anapopata matatizo. Kuna kipindi Zari aliweza kushambuliwa sana baada ya mwanawe kujitangaza kuwa shoga, lakini kwa upendo wa mama, Zari alikanusha kuwa mwanawe sio shoga. Alitoa sababu zilizopelekea mwanawe ajitangaze kuwa shoga. Hii yote Zari kujilinda yeye pamoja na kujilinda na watoto wake. Hongera zako Zari the Boss Lady. Tunajua unapitia wakati mgumu sana kwa yale yote ambayo yanatokezea. Kwa nini ni Zari tu? Kwa sababu hawawezi wakaishi bila ya Zari. Yaani wao chakula chao wanategemea jina la Zari. Akaunti yao inaongezeka kwa sababu ya kutaja jina la Zari. Zari the Boss Lady. Hii ni The One Official. Kwa update zote usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Asante.